Okay, welcome to the show guys, and this is the Love Zone Show. Moja kati ya show ya mahusiano inapatikana hapa hapa Brain Media. Of course tupo katika platform zote, tupo YouTube as a Brain Media, lakini tupo Facebook, Instagram, TikTok, lakini bila kusahau katika platform zote ambazo tutakuja kuwatambulisha Brain Media. Na siku ya leo siko peke yangu, niko na mwenzangu.
Risa.
Na mpenzi mtazamaji, wiki iliyopita tulisema wiki hii tutakuja na bonge la mada, mada kubwa sana. Lakini kabla tuende kwenye mada, mpenzi mtazamaji, usisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike, lakini pia kubonyeza alama kengele ili uweze kupata taarifa zetu hapa hapa Brain Media moja kwa moja. Mada yetu ya leo bwana, kidogo inakuja na story kidogo ambayo imesumbua kidogo mtaani, Madam Lisa. Of course unajua katika huu mtoko wa sikukuu nimeweza kukutana na mtu mmoja katika mitoko yetu hii, nilikutana na mtu mmoja ni rafiki yangu, of course, sitopenda kumtaja jina hapa kwa sababu za kiusalama zaidi, lakini yeye ame break up na mpenzi wake, yani wameachana.
Yeah. Sawa. Yeah.
Of course katika story story nikamuuliza sababu ni nini ambayo ilifanya unaweza kuachana na mpenzi wako, kwa sababu yule alikuwa ni shemeji yangu.
Yeah.
Akanambia chanzo kikubwa ni kwa sababu alichaguliwa na wazazi wake, yaani yule jamaa mpenzi wake, wazazi wake ndio walifanyaje, walimchagua wakishirikiana na mzazi wake, wazazi wake wa yule binti.
Walimchagua.
Sasa mimi nikamshangaa, mbona hii kitu ni kizuri tu, haina tatizo, kwako shida ni nini? Mimi labda nilijua labda kuna vitu ambavyo hakutimizii. Akasema hapana, sababu ni hiyo. Ndio nikasema hapana, kuna haja ya kuja na mada kwenye show yetu ya Love Zone ili watu wengine waweze kujifunza.
Yeah.
Ndio maana tukaja na mada hii. Je, si sahihi au sahihi kwa wazazi kuwachagulia wenza watoto wao? Madam Lisa,
Of course sio sahihi.
sio sahihi?
Yeah. Kwa sababu raha ya mwenza muwe mnafahamiana.
Yeah.
Kwa kumchagulia mtoto wako mwenza, umemnyima uhuru wa kufanya maamuzi au umemnyima uhuru wa kumchagua mtu ambaye anampenda. Kwa hiyo kitu ambacho ni sahihi kumwacha mtoto wako afanye maamuzi ya kumchagua mwenza wake wa maisha, kwa sababu mtu mnavyomchagua mtu katika ndoa ni mtu ambaye utaishi naye maisha yako yote.
Ndio.
Kwa hiyo ni kitendo ambacho kinahitaji wewe ambaye unayeishi na huyo mtu umchague. You must choose yourself. Kwamba mtu fulani naweza nikaa naye, huyu ndo naweza nikakaa naye, nikahendo, tukaishi, tukasema. Yani ni vizuri kumchagua, kumpa nafasi mtoto wako amchague yeye mwenyewe mwenza wake ili kuepusha migogoro mbalimbali katika ndoa.
Yeah.
Yeah.
Unajua Madam Lisa,
Yeah.
bwana, mimi na support hichi kitu kwa wazazi kuwachagulia wenza watoto wao. Of course as you know, mimi niko single pia, hata mimi na mpango pia wa kuzungumza na mzazi, bwana, huko kijijini huko hakuna binti mzuri mzuri hivi ili na mimi niweze kumpata kuishi naye.
Yeah.
Kwa sababu gani? Unajua zipo faida ambazo watu wengi hawazijui, unaelewa? Unajua shida sisi vijana wengi, utandawazi ndio unaotusumbua sana. Yaani sisi tunaamini sana kwa wazungu, yaani tunakopi sana wazungu jinsi wanavyoishi, umeelewa? Lakini kwa tamaduni zetu za Kiafrika, yaani ni vizuri zaidi wazazi wakawa na nafasi ya kutuchagulia wapenzi wetu wa kuishi nao. Kwa sababu gani? Kwanza wazazi wana uzoefu mkubwa sana na mabinti ambao wanafanyaje, wanatuchagulia au wenza ambao wanatuchagulia. Kwa sababu gani? Wao wanakuwa wameishi nao. Unajua sisi tuko mjini tunatafuta maisha, unajua wao wapo kijijini, si umeelewa, au mkoani huko, wao wanaona wenza the way wanavyoishi, wanavyobehave, umeelewa, kwa kila kitu. Kwa hiyo inakuwa vyema sana, wanaona kabisa huyu binti huyu anaweza kumfaa mwanangu, au huyu kijana huyu anaweza akamfaa mwanangu. Lakini pia wazazi wana hekima, umeelewa?
Yeah.
Wazazi wana hekima. Sisi tuko busy na kutafuta pesa na maisha, si umeelewa Liza? Muda wa kutafuta wenza tuko nao mdogo sana, na ndio maana inafika muda unampata mpenzi afu nakaa kwa muda mchache tu mnagombana, muda mchache mnagombana. Kwa hiyo unajikuta ndani ya mwaka umekutana na wapenzi 7 au 10, si umeelewa? Lakini kule mzazi anaona kabisa huyu binti yupo hapo muda mrefu, ameishi hapa, tabia zake zipo hivi, huyu anamfaa kwa mwanangu, umeelewa? Hii mimi naona ni bora zaidi.
Sasa unajua nini? Wazazi wanapokosea, kwa sababu zile tabia ambazo unamwona nazo yule binti anaziishi pale, anaziishi kwa mzazi wake. Na mtu akishakuwa kwa mzazi yuko chini ya mzazi, lakini tabia ambazo atakazozionyesha anapoishi kwa mume wake ni tabia tofauti. Kwa hiyo hapo ndo maana unaleta migogoro. Cha kwanza kwenye ndoa sio tu tabia.
Ndio.
Cha kwanza upendo. Mkishapendana mambo mengine yanaweza kuvumilika. Kwa hiyo unavyowachagulia watu wanakuja wanakaa kwenye mahusiano wanakuwa hawapendani. Hapo unakuja una force ya watu kulazimisha wapendane. Na ndio maana unakuta hawafiki popote kwa sababu wanakuwa hawana upendo. Kwa hiyo kitendo ambacho wanachokifanya ni makosa, kwa sababu wewe unaziona tu zile tabia, lakini hujui huyu mtu ana nafasi gani au ana mtu gani ambaye yeye anamtaka kwenye maisha yake kwa naye.
Yes.
Kwa hiyo kitendo cha kumchagulia wewe, unamwona huyu mrefu, nimependa tabia zake, kumbe anapenda mtu mfupi. Yaani mapenzi yana mambo mengi. Kwa hiyo ni heri mtu afanye mwenyewe maamuzi, achague kitu ambacho kilichokuwa sahihi. Kukiwepo na upendo, kila kitu kinawezekana.
Yeah. Yeah.
Of course.
Mpenzi mtazamaji, usisahau kusubscribe, kushare, kulike, comment, lakini pia kubonyeza alama kengele hapo ili uweze kupata taarifa zetu moja kwa moja kutoka hapa hapa Brain Media. Mada imechangamka. Mada imechangamka kweli kweli.
Of course.
Unajua Lisa, kwanza kuna Mungu.
Yeah.
Mimi naamini kuna wazazi. Alafu kuna wewe. Umeelewa? Mtu anayejali ulinzi wako wewe Lisa, kwanza ni Mungu, wanafuata wazazi, alafu pia wewe mwenyewe. Yaani kabla wewe hujajali ulinzi wako wewe, basi jua wazazi wameshajali ulinzi wako na Mungu kajali ulinzi wako wewe, unalindwa muda wote. Lakini hii kitu bado mimi nitaendelea kusupport. Kwa sababu gani? Pia wazazi wakikuchagulia wewe mwenza, wanakuongezea ulinzi zaidi. Ulinzi zaidi kwa sababu gani? Tofauti kujitafutia wewe. Kujitafutia wewe ndio yale leo huyu, kesho vile mmezinguana, kesho vile, kwa hata hatari ya kupata magonjwa inakuwa rahisi zaidi. Na si magonjwa peke yake, magonjwa, manyanyaso katika mahusiano yenu, udanganyifu katika mahusiano yenu. Lakini wazazi wa kukutafutia mtu wana uhakika kwamba huyu yuko salama, na si mtoto wetu kila siku tutamsisitiza awe salama, lakini huyu hawezi kumnyanyasa mtoto wetu, huyu hawezi kumdanganya mtoto wetu, kwa sababu sisi tumekaa naye muda mrefu, tunafanyaje? Tunamfahamu. Lisa, unakutana na mtu leo mjini, umenielewa? Wewe unajitafuta, yeye mwenyewe anafanyaje? Anajitafuta. Mnakutana tu from nowhere, hata hujui background yake ipoje huyu mtu, si umeelewa?
Yeah.
Na ndiko hivyo sisi, yaani of course wapenzi wengi ambao tunakutana nao mjini, wengi background zao tuzijui, umeelewa? Lakini wazazi wanajua background ya mtoto wake, wanajua background ya yule mwenza ambaye wamemchagulia mtoto wao, umeelewa? Kwa mimi naona bado naendelea kusupport hii kitu. Wazazi watachagulie tu wanawake au watachagulie mabinti, wachagulie waume wakae nao.
Sio kweli. Kwa sababu gani wewe Ibra, tabia ulizokuwa nazo kijijini sio ambazo tabia ambazo sasa hivi uko nazo mjini.
Yeah. Yes.
Na ndio maana hata wafanyakazi, mfano tu mtu anamleta mfanyakazi anatoka kijijini. Kule kijijini wanamuona huyu mfanyakazi anafaa, wazazi wake wanamfahamu, wanapajua kwao, wanakuletea msichana. Lakini unakuta baadaye anabadilika. Kwa nini? Kwa sababu haishi tena kule. Akishafika huko anabadilika. Anakuwa na adapt tabia za huko. Umeona? Kwa hiyo maana ndoa nyingi zinakosa furaha kwa sababu wanachokitarajia sicho ambacho wanakutana nazo. Umeona? Heri ukutane na mtu kimjini mjini, mnaelewana, unamjua huyu tabia zake hizi, kama anaziendo naziendo, kama ziziendo naachana nazo, kuliko unapewa mwanamke kama zawadi au mume kama zawadi, mwisho wa siku unachokutana nacho sicho ambacho unatarajia kuwa nacho.
Yes. Yes.
Kwa hiyo ni heri wazazi tubaki kuacha watoto wetu wachague wenyewe waenzi wao, wachague wenyewe wapenzi wao kuishi nao, kwa sababu ndio kitu sahihi sana.
Yeah.
Of course.
Unajua umenifurahisha sana ulivyosema wazazi wanatupa wapenzi kama zawadi.
Kama zawadi. Yeah.
Unajua shida sisi tunatazama hivyo. Umeelewa? Au ninyi mnao support upande huo mnatazama action. Sasa Lisa, unajua kuna hili swala la kudumisha mila na desturi.
Yeah.
Unajua watu wanashindwa kuelewa. Mzazi anapokuchagulia mwenza, kwanza anadumisha mila na desturi. Umeelewa? Anadumisha mila na desturi kwa sababu gani? Mzazi atakuwa akishaona mbali. Wewe uko mjini. Yaani wewe kupoteza desturi zetu na mila zetu za kikwetu ni rahisi zaidi kuliko mimi nikuchukulia maamuzi wewe kukuchagulia mwenza. Si umeelewa? Kwa nini nakwambia hivyo? Wapo wapenzi ambao wanakutana na watu tu. Si umeelewa? Hatubagui makabila au hatuinsist ukabila, hapana, ila zipo tabia za kikabila ambazo nyinyi mkimechi nazo zinawapa faida kubwa sana, ambao sisi vijana hizo hatuzioni, usionielewa, ila wazazi wanakuwa washaziona tayari. Yaani mimi Mpangwa, umeelewa, nikamuoa Masai,
Masai.
wazazi washajua kabisa hapo kuna connection fulani itapatikana na mila zitafanyaje, zitadumishwa. Lakini leo mfano, angalia mfano leo unakuta binti anaolewa na mtu kutoka nje ya nchi yake, mfano always yule mtu lazima ataadapt tu tamaduni na mila za kidesturi ambazo sio za Kiafrika, si unaelewa? Kwa hiyo desturi yetu inafanyaje, itapotea. Lakini pia mnaweza mkaoana wa ndani ya nchi hivyo hivyo, lakini ukajikuta mmoja wapo ana masuala yaani kashapagawa na utandawazi, umeelewa? Utandawazi ushamjaa sana kichwani, kwa hiyo pia kupoteza mila na desturi inakuwa nini, inakuwa rahisi zaidi, umeelewa? Ndio maana mimi na support kwa 100%. Turudi kwenye Afrika wetu, turudi kwenye Afrika wetu, turudi kwenye utamaduni wetu, tudumishe mila na desturi zetu kupitia huu mpango. Ni mpango mzuri sana, mimi na support hivyo.
Lakini kwa sababu sisi sasa hivi nchi inaendelea, tunabidi tu develop.
Yeah.
Sawa. Tunaweza tukadumisha hizo mila hata kama hatuchaguliwi na wazazi wa wenza wetu. Mimi na kisa ambacho kuna huyo kijana alichaguliwa na wazazi wake.
Yes.
Kwa hiyo alivyokuwa anasoma akapewa wanawake. Kwa hiyo unaona kitamaduni yeye alipewa wanawake hao wawili kikwao.
Yeah.
Akapewa wanawake awe nao. Kwa hiyo kipindi hicho alivyokuwa anasoma alikuwa nao, lakini alivyopata kazi akaenda akamchagua mwanamke ambaye yeye anamtaka na akamuoa. Sawa. Kwa hiyo hao wengine akawa amefanyaje? Amewatelekeza kwa sababu hakuwa na furaha nao, kwa sababu ilikuwa sio chaguo ambalo yeye anataka awe nalo katika maisha yake. Kwa hiyo ni heri watu hapo wasipotezeane muda, ni bora kumchagua mtu ambaye wewe ambaye umempenda, ambaye unataka uwe naye.
Yes.
Yeah, na mbana hata mimi naendelea kuwashauri wazazi waache watoto zao wawe huru kuchagua watu ambao wanapenda. Mila na desturi zipo, kikubwa sisi wote ni Waafrika. Hata ikiwa unaenda nje ya nchi, ni vyema zaidi unaenda unatangaza nchi yetu.
Yeah.
Kama tunaona kuna baadhi ya wasanii watu wanaoana na watu wa nje na bado wanatuwakilisha, wanafundisha Kiswahili, wanaendelesha mila na tamaduni. Kwa hiyo sio kitu kibaya.
Lakini wengi wanapotea, sisi tunaona.
Hamna, sio kweli, sio kweli.
Okay, mpenzi mtazamaji wa Brain Media, hii hapa ni Love Zone. Of course mada yetu kwa ni hot sana, lakini usisahau kusubscribe, kushare, like, comment, lakini bonyeza alama kengele hapo ili uweze kujipatia taarifa zetu moja kwa moja kutoka hapa hapa Brain Media.
Brain Media.
Of course tupo na namba yetu ya simu ambayo utaweka comment yako hapo kupitia namba ya simu hii 0761817619. Narudia 0761817619. Yeah, kwa siku ya leo tunashukuru sana kuwa nasi pamoja katika Love Zone yetu hapa kwa Brain Media. Sikuwa peke yangu, nilikuwa na mwenzangu na mimi hapa ni Uncle Ibra.
Risa,
Unaweza kuniita Uncle Ibra. See you next time.
of course.
Tukutane kipindi kijacho. Usikose kutufuatilia Brain Media, ukweli na uhakika.
Brain Media na uhakika.
See you next time. Asante.